Mambo vipi? Leo ni siku ya kihistoria, siku ya mwananchi, siku ya Yanga, ambapo moja kati ya tamasha kubwa kabisa ambalo linafanyika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Na hapa namuona Konde, DJ7, Posh Queen wameungana tena. Nakumbuka mambo yao hawa, moja kati ya wasanii ambao pia waliingia kwenye mgogoro, mzozo, kwa sababu pia Posh anatajwa kuwa alikuwa na uhusiano na DJ7, lakini sasa hizi wameungana hapo na namuona Harmonize akiwa anamuelekeza DJ7 playlist. Naona leo Luda amekaa pembeni kidogo, moja kati ya DJ ambao walikuwa wanafanya kazi ya Harmonize, na Chopa yuko pale akiwa anahakikisha kwamba msanii wake anafanya kazi vizuri kabisa na mabodyguard wote wakiwa wanamzunguka Harmonize wakiwa wanaenda sawasawa kabisa. Haya, kwenye moja ya vitu ambavyo vinavutia zaidi ni kuwepo kwa DJ7 pembeni ya Posh Queen. Wakati huo huo ukiwa unaangalia moja kati ya tukio ambalo linaenda kutokea hapa kwa Mkapa. Haya, viatu vya Harmonize ni vile vile Balenciaga ambavyo Diamond Platnumz hivi karibuni alivitupa kwenye moja ya show zake huko barani Ulaya. Harmonize amevalia t-shirt fulani hivi ya manjano imeiva kama yai hivi, ikiwa na picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia akiwa amevalia overall fulani ya njano. Yes, nayo ni nzuri, imempendeza, akiwa anapata maelekezo pale. Haya, wanaona na hama moja kwa moja kutoka alipokuwa anaelekezwa, anaendelea mbele kidogo kuelekea mlango wa kuenda kuingia sasa kwenye tamasha, na tamasha hili hapa Harmonize ataingia katikati ya uwanja wa Mkapa kwa ajili ya nadhani maelekezo, kwa sababu pia show hii itashuhudiwa na makamu wa rais. Naam, Harmonize amewasili sehemu ambayo anapaswa kuenda sasa, lakini pale anapewa moyo na anaagwa na anatiwa baraka baraka na mpenzi wake Posh Queen kwa ajili ya kuangalia tukio linalofuata hivi sasa, na tayari muda wote watu wote wa Harmonize wamejipanga hapo kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho Harmonize atakwenda kukifanya, lakini pia kuona ni nini kitatokea hapo. Mashabiki huku wana hamu kweli na gamu kuweza kushuhudia Harmonize akifanya vitu vyake, kwa sababu ni moja kati ya show ambayo inasubiriwa kwa hamu baada ya Meja Kunta, Mario na wengine Billnass kufanya yao. Na sasa pale, yes, Harmonize akiwa ameshakamata microphone yake anasubiri maelekezo tu aweze kusogea jukwaani kuwarusha mashabiki zake. Naona anapewa maelekezo ya kutosha pale. Okay, yes, tayari kwa ajili ya kuondoka. Moja kati ya watu ambao wanahusika anamwita Harmonize, anaelekeza haya, sogea. Tayari muda wote utaitwa. Naona lile kundi ambalo wamekuja nalo Harmonize linaingia uwanjani likiwa wamevalia mavazi yao hapo na wamevalia vizuri kabisa hapo tracksuit, lakini za rangi ya kijani na t-shirt za manjano. Wamependeza kweli kweli vijana hawa, na wamejiandaa pale. Naona wameweka alama pale, mzunguko wanachora herufi, sijui ni herufi gani zile. Wamejipanga vizuri. Haya, angalia hapo ni KON, nafikiri hiyo inawakilisha Konde, na inayofuata ni kama G hivi nafikiri. Haya, Konde Gang, sina shaka Konde Gang hile. Sina shaka ile itakuwa ni Konde Gang. Haya, wanakwenda jukwani, lakini pia wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya kufanya vitu vyao. Nimewahesabu kwa haraka haraka, wanakaribia kama 100 hivi. Haya ni maandalizi mazuri na tutegemee show nzuri kutoka kwa Harmonize ambaye huwa ana energy kubwa kwenye show zake ambazo anazifanya. Endelea kusubscribe, comment, MZK Info, mzee wa Mikito hapa nakupa mambo yote hapa kwenye channel yako hii.